Unajua shida, watu wanatafuta popularity. Watu wanadhani kwamba maarufu wa Haji nao wanaweza wakaupata overnight. Mi siwezi kudili nao, wote bado watoto sana kwangu kwenye taaluma hii. Kwa hiyo mi siwezi kuhangaika nao, lakini umaarufu hauji hivyo. Waambiwe wasubiri kidogo, wafanye kazi, waionyeshe klabu yao kile walichonacho, waonyeshe Watanzania kile walichonacho, baadaye watajiita professional, baadaye watapata hiyo umaarufu. Lakini right now hauji hivyo. Umaarufu unakuwa kwa jinsi unavyofanya kazi, hausakwi kwa sababu ya maneno ya siku mbili au siku tatu. Kwa hiyo wasihangaike sana na mimi, wahangaike na klabu yao na kile.
Na wao wameanzisha hiki cheo cha uhamasishaji. Nia ni kuona kwamba wanaleta hamasa kama ulioifanya wewe huko.
That's great thing. Lakini sasa kitu kimoja, hiyo hamasa sasa unakuwa hicho cheo kimoja unakuwa watu kama 100, maana pia kuna kamati, kuna afisa, kuna afisa uhamasishaji, kuna afisa mifugo, afisa uvuvi, wote wako kwa ajili ya kushindana Haji. Hiyo haiwasaidii sana. Waangalie namna ya kuitengeneza klabu yao, kutengeneza hamasa kwenye klabu yao, sio kushindana na Haji. Haji ni mmoja, anaweza kesho akawa yupo, lakini Simba itaendelea kuwepo. Kwa hiyo wao wafikirie zaidi Yanga na wafikirie zaidi namna ya kushindana na Simba, wasifikirie Haji. Haji ni kijitu kidogo cha kawaida, na kadri wanavyonifikiria ndo wanavyozidi kuangamia. Yaani ukizidi kunifikiria mimi nitakuumiza. Sasa mimi wao waje kama 100 au kontena tatu za watu wa aina hiyo, mimi nitawafyatua. Kontena tatu hawaniwezi, sio watu 100, kontena tatu. Kwa mimi nadhani waangalie hilo jambo hilo, sio mambo mengine. Waangalie
Na jana umekutana na mtendaji mpya wa Simba, amekuhakikishiaje unaendelea na kibarua chako?
Kipo, haina shida, haina shida. Yaani mambo yanaenda vizuri tu, tunaendelea na kazi kama kawaida.
Kwa hiyo lakini mnaendelea na kazi, lakini safari hii utakuwa uwakogi, maana wao ndio wako kwenye kimataifa.
Kimataifa ipi? Jumamosi shughuli inaisha.
Yaani Jumamosi unasema wao wanasema unaenda kupindua meza, wao wanasema shughuli inaisha.
Jumamosi tu watu wanamaliza kazi.
Wapi huko Ndola?
Lisi Poultry Project yan LPP, jipatie kuku wa kisasa kwa bei ya shilingi 5,500, lakini pia kuku wa kienyeji kwa shilingi 18,000, 20,000 na 25,000, na hii ni kulingana na ukubwa. Pia ukiwa LPP unaweza kujipatia vifaranga. Kuhusu swala la usafiri usijali kabisa, LPP watakupelekea hadi ulipo. Tupo Majohe karibu na Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0621068831 au tufuate kwenye ukurasa wetu wa Instagram @LisiPoultryProject.